Kipindi hiki kimedhaminiwa na Yap Yap Juice, Test and Feel.
Mchongo ni mmoja tu, kulike, kusubscribe, kushare na kucomment katika Bongo Trending. Tupo ya Piap Juice kwa juisi tamu zenye ladha na testi nzuri kabisa. Tunapatikana Mwananyamala kwa Makoma. Mchongo ni mmoja tu, Yap Yap Juice. Leo tuna mgeni wetu anaitwa Arnoldi. Arnoldi nani? Arnoldi Master. Wengine wanapenda kumuita Meja Kunta wa Buza. Tuna mambo mengi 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 tunataka tusikie kutoka kwake. Tumefurahi pia kuwa naye, tumekuwa happy kwa kweli. Yaani mimi mwenyewe nikimuona wala sitoi shaka kusema kwamba huyu sio Meja Kunta. Kwa hiyo tutapata vitu vingi kutoka kwake. Mambo vipi bro?
Ah, fresh mzima leo.
Mzima?
Namshukuru Mungu.
Uko poa wewe?
Ah, mimi niko poa, sijui wewe.
Tungependa kufahamu vitu baadhi kutoka kwako. Kwanza, kwa nini Meja Kunta wa Buza?
Labda nivae miwani kidogo. Ah, Meja Kunta wa Buza kwa sababu ni jina ambalo nimeona kwanza linaweza likata utofauti kidogo na Meja mwenyewe muhusika. Ndio maana pia nikaamua ngoja nifanye Meja Kunta wa Buza, yani kwa sababu kidogo utofauti uwepo, isiwe kama Meja Kunta kama Meja Kunta. Maana baada ya kuona tu watu Meja Kunta Meja Kunta nikaona hapana, lazima utofauti uwepo, ndo tukaitia Wabuza, nikaamua kuweka Wabuza. Kwa sababu watu kwanza wale wananisupport sana Meja, umeona, kwa sababu nishafanya kazi yao na pia wamenisupport. Kikubwa ambacho nilichokipata kutoka kwao ni support kubwa ambayo wamenifanya mpaka hapa kidogo na mimi pia nilipofikia. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, wameniamini na ndio maana tukafanya kazi na bado tunategemea kazi zingine zitakazokuja hivyo.
Pia nimeona katika profaili yako unajichora chora sana. Yani unajichora, yani kila unapoenda kufanya kitu unakuwa umejichora. Ile hasa inatokana na nini au ni kitu ambacho uliamua kukifanya kwa ajili gani?
Ile issue kujichora pia nilikuwa ni ubunifu wangu, kwa sababu kujichora kwa Watanzania wengi wanajichora sasa kwenye mipira, lakini mimi nikaona nije na kitu gani cha tofauti, nikaamua kujichora katika upande wa music mbalimbali.
Ni nani alikutafuta kwamba unatakiwa ufanye kile kitu?
Mi kuna brother alikuwa anaitwa Dula Mkosha. Huyo Dula ana rafiki yake anaitwa Ujintao, ni cameraman wa Meja Kunta. Huyo kuna clip ambayo nilifanya. Baada ya kufanya clip nikaposti Dula Mkosha kusambaza, ndio watu sana wa karibu, mtu sana karibu na Meja. Kwa hiyo ile clip ilitembea sana katika mitandao ya kijamii, Lava Lava aliposti, Meja aliposti na page zingine zote ziliposti. Kwa hiyo kwa mimi ile kwanza lilinishtua. Alafu mimi niko nyumbani tu nimepumzika na mdogo wangu anaitwa Kidasi. Tumepumzika tu tumetulia, baada ya kuona clip ishafanya. Sasa ndo nikashangaa napigiwa simu na wewe anaitwa Dula Mkosha. Anodi vipi? Fresh, inakuwaje hapo wapi? Mimi niko home. Bwana, ikifika saa 8 unahitajika uwe ikopo nimeshoot leo, kesho ndo na leo nimefanya clip, kesho ndo anashoot. Kwa kesho yake siku ya kushoot hiyo hiyo akanipigia simu. Huyo Dula Mkosha akaniambia unahitajika, wanashoot wanga, inabidi uende. Sikuamini. Nimekaa kidogo nikapigiwa na wewe anaitwa Ujintao, cameraman wa Meja. Halo, unaongea na Nodi? Njoo location uwanja Fisi huko. Kwa si yani ni nijaje sielewi niende vipi. Njoo vile vile ukiwa umejichora vile vile kama ufanya ile clip, sababu ile clip nilijichora. Kwa hiyo nikampigia simu Kidasi, akaja pale, akanitengeneza faster, tukatoka Katumbo wazi mpaka kule. Mpaka eneo husika kweli tulikuwa na mapokezi makubwa, tukafanya kazi. Cha kwanza sikuangalia maslahi aina yoyote. Na mimi nilipata kusema kweli ni wakati tunafika pale na wala sikuulizia makubaliano kwamba bana nahitaji kiasi cha pesa nini. Mimi niliamua tu kutoka moja kwa moja kufika mpaka eneo husika, mpaka nafanya kazi namaliza. Tuliambiwa kabisa na Lava Lava, bwana kuna chochote kitu ambacho tutawapa, lakini mimi umeweza amini hadi naondoka sikutaka, yani nimemaliza tu kazi kwanza, ni kwa sababu kile kitu ambacho nakipenda kutoka moyoni na nilifurahi sana, na nikasema kwamba hichi kitu kitaniletea matokeo makubwa. Na baada ya kufanya kile paka naondoka na niko njiani napigiwa simu, bwana uko wapi? Mimi nimeondoka. Ah, sasa mbona umeondoka, nauli vipi? Mimi kusema kweli sikuliangalia hilo swala. Nilikataa katu katu. Nikasema hamna nauli ninao, japo nilikuwa na buku afu tunaelekea mbali afu watu watatu tu hatujui tunarudi vipi. Lakini mimi kusema kweli nilikataa mwenyewe swala malipo, kwa sababu nilisema hichi kitu kitaniletea matokeo makubwa. Na kweli baada hata vile kwanza wakaona mimi mtu ambaye, kwa sababu Tumeweza tu kushoot watu wengi ile oh hiki mara mapiga tarumbeta mara hiki, kwa mambo yaliingiliana, ila mimi sikuangalia, sijui naona watu wanasumbuana vile, mimi sikuangalia mimi nifuate ni dai hela, hapana. Na kumbe kile kitu mimi nilivyoondoka kinaniletea tena matokeo makubwa kwamba wenyewe wameona huyu mtu anaanza katufaa na shughuli zetu zingine na zingine na zingine. Yaani
Hebu tuambie kwa nini Meja Kunta wa Buza, isiwe wa Kigogo, isiwe wa Tandale, Sinza na kadhalika?
kama tunavyoisikia Buza, kwa kweli ukitaja sehemu maarufu kwanza huku Dar lazima utahitaja na Buza. Ehe. Kwa hiyo lazima ukisikia kitu fulani kimeenda na lazima upite nacho iko iko. Kwa hiyo baada na sasa uone sasa watu wenyewe kwanza kuona kama vile nimefanya kazi ambayo iko sawa na Meja. Nikaona tu comment kama tatu umereplay Buza, Buza, Buza. Nikaona hapana. Mimi shida yangu ni kwamba nitaka nijiite Meja Kunta Lapa. Lakini nikaona zaidi ya watu watatu mpaka wanne watano Buza Buza. Hapana. Na mimi ngoja nimsukumie huko huko twa wabuza wabuza wabuza.
Eti unakaa wapi sasa hivi?
Mimi bado nipo nyumbani.
Nyumbani wapi kwanza?
Mimi bado nipo nyumbani ila na mpango wa kwenda Buza.
Hivi wewe na rafiki yako wa Miss BSS mfukuzwa kwenye ile nyumba. Du, poleni kwanza. Poleni sana.
Nao.
Tusikitike kwa sababu.
Pole sana.
Tuambie ilikuwaje kuwaje wakati mlilipokea vipi wewe na rafiki yako Hamisi baada ya kutimuliwa pale? Mlilipokea vipi?
Alafu aibu. Na nguo zao tika tika.
Si hivyo tena. Mambo yanapoishia kwamba masuala ya kodi yakiisha inabidi ulipe. Sasa hatuna kitu, tutamkimbilia nani? Kwa hiyo inabidi turudi tu.
Majina yote mjini.
Umeona, turudi. Brother, majina yanaponza kweli.
Hawana pa kukaa bwana.
Umeona, inabidi turudi tujikongoje, tutafute wapi tulipotoka, wapi wapi bwana ndugu yangu, bwana mimi nakuja, njoo njoo, tunapokelewa vizuri tu. Mpaka sasa hivi tunaishi vizuri tu.
Wapi?
Sisi wote ni kitu kimoja. Yaani mimi sikutaka kabisa. Unajua kokote kule usiendekeze kitu cha tamaa. Mwache mtu mwenyewe muhusika aridhike kwamba anakubless bwana hivi. Sasa mimi kwa mfano ningekuwa mtu wa tamaa au ningekuwa mtu aina gani, ningekuwa vipi mpaka leo hii, lakini sikuwa hivyo.
Bwana kapigana nyingi juzi juzi hapa.
Nimesikia.
Kapiga kama jiwe tano hivi.
Nimesikia.
Mzee kapami mapaketi ya masoda.
Na masoda kama yote bwana rafiki. Mbona hujaja hata na soda au zimeisha?
Bwana kafanya kama disco. Bwana kafanya kama disco, lakini mpaka leo anapakukaa. Do.
Alafu umepokea hela nyingi mno. Umepokea hela nyingi mno kwenye ile challenge.
Mimi hapo huyu.
Hamna.
Alafu ndugu yake mpaka kauza na gitaa sasa, lakini bado hela hawana, wanafanyia nini?
Hamna bwana. Kwanza mimi ngoja nieleke sawa ili hapa. Mimi hii kwanza najua ugonjwa wetu kwanza pia kidogo yamechangia mambo kidogo yasikae sawa. Lakini kusema kweli bado tuna mahusiano na wale watu wahusika wenyewe, lakini tutegemee tu mazuri. Mazuri yapo. Yaani mazuri yapo na mimi na hakika nayo sababu bado tunawasiliana. Umeona? Kwa hiyo tutegemee vile soda soda ni kama vionjo tu kilainisha. Kwa hiyo na imani next week aliniambia niende tena. Kwa naweza
Nikukatishe. Kwa hiyo ina maana kwamba zile hela hukupewa.
bado, yani bado kwanza. Sasa kupewa hela si nitakimbia kabisa hata mambo menyewe, kuna mambo mazuri yanakuja. Mimi nasemaga kwamba sababu tuliitisha kikao, tukakaa, tukaongea, tukaambiwa tukae tukafanye hivi matangazo, na pia sababu katika washindi wote walioshiriki mimi ndo niliongoza kwa kura nyingi. Kwa hiyo na mimi nikapata nafasi kwamba ya kuambiwa kwamba unaweza nikapata nafasi ya kazi pia. Yaani yote yanaweza katokea.
Hivi bwana wewe na Meja Kunta nani handsome?
Kwanza mimi ndugu yangu najua yule baba mmoja mama mmoja yule. Umeona eh? Kwa hiyo mimi na yule mimi handsome nimemzidi.
Wewe Meja Kunta, mimi nilikuwa silijui hili.
Mwenye mgeni.
Ndugu yangu.
Ni baba mmoja mama mmoja.
Mama mmoja.
Serious?
Serious kabisa. Mimi ni mkubwa.
Hebu rudia hilo, tuliulize.
Meja Kunta mimi ndugu yangu kabisa, mama mmoja baba mmoja, mimi ni mkubwa yeye nafuata.
Kabisa.
Yeah, kabisa.
Bwana mimi nataka nauliza swali hapa dogo.
Aha.
Unajua Meja Kunta? Jina lake unalijua?
Labda tuambie.
Bwana mwambie kaka yake mkubwa atuambie.
Hebu tuambie.
Aridi.
Halidi.
Yeah, anaitwa Aridi.
Haridi Halidi.
Harid, Haridi.
Khalid.
Harid.
Alafu unajua anaimba huyu.
We, mimi nilikuwa sijui.
Wewe anaimba.
Kumbe ndio maana mnalala studio.
Wewe anaimba huyu.
Kumbe mimi nilikuwa sijui.
Unajua anaimba.
Na Hamisi mpaka sasa hivi we na Hamisi hamjapanga kufanya kitu?
Yaani wimbo hivyo, kwa sababu unamwona Hamisi ameshatoka kwenye BSS na sasa hivi upo naye, ni kitu gani ambacho mnakiendeleza wewe na Hamisi mpaka mnakuwa close sana?
Yaani da Hamisi kwanza ananisupport cha kwanza, ananisupport afu kani bless sana. Yaani tumekutana kama yani tumeshibana. Umeona? Na alafu kweli jambo lipo mimi na Hamisi. Lazima yani tutegemee, yani lazima mimi lazima yani jambo lipo.
Tegemee kitu.
Yani mimi na Hamisi, mimi na mdogo wangu Meja, yani hicho yani lazima viwepo.
Lazima utegemee nini bwana? Anaimba huyo, msanii mkubwa.
Na tuongelee swala la hapa ulivyokuja ukaweka muonekano kwa sababu kama mimi hivyo nilikuwa sijui kama huyu ni ndugu yake, nilikuwa sijui kama ni baba mmoja mama, labda kama wengine pia walikuwa umewasurprise walikuwa hawafahamu bwana huyu ni baba mmoja mama na baba, kaka na kaka mkubwa. Kwa hiyo tunataka tufahamu kwamba bro mdogo wako hamind kwamba unapita kwenye njia zake, kwamba umejiweka kama yeye sasa, kwa sababu sasa naona kama tena unataka kumfunika.
Paka
Analio mpaka vinjunga, mtu kala kinjunga, director akiweza kutuonyesha ana bonge moja la kinjunga. Tulikuwa tunataka tufahamu kwamba hamind, si unajua kuna kama ile wivu fulani hivi kwamba bwana dogo kama bro kama atanizidi vile, vipi hilo?
Hamna, kwa sababu mimi yani yeye mwenyewe kwanza baada ya kuona kwanza hivi kwanza alini bwana bro vipi? Nikamwambia fresh, inakuaje? Fresh, mimi kwa nimekula buyo tu. Bwana da bless sana. Yani hawezi kumind. Sasa utamind ndugu yako bwana.
Hivi ni mimi nakuona sana upo Wasafi Media sana, Wasafi sana, upo Wasafi. Kwa nini Wasafi yani? Kwa nini isiwe sehemu nyingine?
Yaani mimi Wasafi nyumbani. Yaani mimi Wasafi pale nyumbani. Kwanza mimi ni shabiki mkubwa wa Wasafi. Cha kwanza. Yaani mimi bwana mimi na Wasafi nisemaje? Mimi ni shabiki mkubwa ukiachana mashabiki wengine wasio kina Diamond Killer, sio rafiki wa Mbosso.
Kindakindaki wanasema.
Yaani wale kindakindaki ambao tupo naye si boy msafi.
bwana, sinikatishe. Kwenye simu yako hamna nyimbo ya Alikiba kabisa.
Ah, mimi sina bro. Na ukikuta yani ukikuta vunja.
Tolee password hiyo. Ha?
Yaani ukikuta wewe vunja. Yaani humo hamna. Yaani humo ukikuta, yani ukikuta wewe vunja.
Hamna nyimbo ya Kiba huko. Bwana wewe.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba wewe sio timu Kiba au mpendi timu Kiba au mpendi Kiba?
Bwana yeye nikikuta.
Yaani mimi na yani mimi Mondi, yani Diamond, yani mimi hata safari ya Kigoma nilitaka niliuza vitu vyangu vya ndani madi niende. Yaani mimi Wasafi
Umesikia hiyo bwana?
Bwana.
kindakindaki, yani shabiki mkubwa wa Wasafi.
Bwana kauza vitu vyake vya ndani ili aweze kwenda safari ya Kigoma.
Sema
Sasa kama wewe umekaa tu unasubiria sijui ufanye nini, mwenzio ameuza vitu vyake vyote vya ndani ili aweze kwenda Kigoma. Na niliona pia ulijichora ile twenzetu Kigoma. Ulivyoenda kule ni kitu gani hasa ulikipata kule kutoka kupitia ile safari?
Nimepata vitu vikubwa. Vitu vikubwa sana kwa sababu nimeongeza fan base wengi, fans na kuna fans wengi sana wa WCB, unajua wapo wengi sana, huwezi kuwamaliza. Na mimi namshukuru Mungu kwamba sasa hivi katika simu yangu hata ukienda WhatsApp nina fans wa WCB wengi sana. Hata kisearch hapa ikiingia WhatsApp ukiandika tu WCB, yaani magrupu yote ya WCB yale, ya lazima. Mimi nina rafiki Willy Chibu kutoka Kigoma. Yaani na marafiki kila aina ya mikoa ambao wapo Morogoro, sio Mwanza, sio Arusha, Dar es Salaam. Yaani wapo wengi sana. Lakini na wale ambao top ambao wananisupport sana kwa jambo langu la aina lolote.
Kwa nini umeamua mabutu hayo na si rasta, si dread kama wengine wanavyoweka?
Hii ndo uhalisia wenyewe. Yaani mabutu ukija hapa, ukija na hapa, yani ndo umeua kabisa. Yaani mwenyewe pita pale anasema, ah, yule kama, yani yule pale mtu fulani. Yaani hii ndo uhalisia wenyewe, sababu ni mtindo tu ambao upo kama wengine wanapofanya kama kufanya.
Kwa vijana wa sasa hivi wengi nawaona wanapenda kukatakata nyusi huku. Mbona wewe hujafanya hivyo? Naona kama ndio itakufanya unakuwa star zaidi.
Hapana, huko nani hizi? Hapana, hiyo siwezi nikafanya.
Huwezi ukafanya.
Hiyo ba
Umeishia darasa la ngapi au umemaliza kidato gani?
form 4. Form 4 nikaenda chuo ya kwanza, lakini kwa bahati mbaya nilikuwa nauguza uguza, kwa nikashindikana, nimeuguza sana.
Ushawahi kudate na mwanamke afu ukampa ujauzito?
Ah, bado sijawahi.
kweli? Kweli? Kenda chuo wapi? Bwana sasa tuambie ukweli bwana.
Mimi nimesoma chuo.
Watu wanafoza mwisho ile wana degree ya kwanza mtaani kwenye escape maisha.
Ah, mimi chuo nimeenda, sio muongo, chuo nimeenda.
Chuo kipi? Unajua ukituambia chuo kuna vyuo vya aina vingi.
Kuna madrasa,
Kuna vyuo vya chuo cha mapishi, kuna chuo cha uandishi wa habari, cha udereva makanika na kadhalika.
driver.
Sasa inabidi utuambie wewe chuo kipi ulichoenda.
Nenda street.
Yeah, nilisoma Open hapo Biafra hapo Open
Open.
Open nini?
University hapa chuo cha hapa hiki Biafra hiki kinaitwa Open,
Na nini na nini?
Emtaja vizuri sasa hapo.
The Open University IT imesoma. Pale uko nasoma IT. Chuo cha IT computer science, yani hivyo yani. Nikaja field ya Amazon ya Buguruni hapa.
Bwana Dabo, unajua nikimwangalia Meja Kunta wa Buza naona kuna kucha fulani hapa mkono wake wa kushoto, sielewi hiyo kucha ina maana gani. Alafu watu wengi naona wanapenda kunini, huwa hii kucha inakuwa ina maana gani hii?
Tusipate tabu.
Ina maana gani?
Hii bwana, hii ni kama tu wenyewe wanasema ni suna, kitu kama hiko. Ni suna tu ambayo tunasikia sikia tu bwana suna suna, lakini kitu ambacho mimi nimekibless mimi mwenyewe bwana, ngoja niwe hivi.
Suna ya kufanya nini? Kwa hiyo wewe mwilini mwako haina kazi, ipo tu.
Kabisa.
Yaani haina kaika, yani mimi kwangu mimi nimechukua tu kama suna, haina kazi nyingine yoyote. Ni suna tu, nimeona kwamba nikiwa hivi fresh ya.
Suna ya nini? Suna ya nini?
Maandiko ya dini anasema kwamba akiwa na kucha kidogo hata mkono mmoja umepaka paka rangi nini, hiyo suna.
Wewe na Hamisi nani anayemlisha mwenzie?
Tunalishana.
Hamisi anafanya kazi gani ili muweze kulishana? Kwa sababu Hamisi kama unakumbuka alikuwa analia anasema yeye kamaliza form 4, hana chochote cha kufanya, hana nini, anavua samaki.
Wanavua samaki na babu.
Mehe, sasa hivi useme mnalishana na Hamisi anafanya nini?
Ndio riziki ni Mwenyezi Mungu tu kusema kwa mimi nirudi hapo hapo kwa Mwenyezi Mungu wangu kwamba ni yeye tu Mungu. Ndio maana nasema mimi nataka pita hata siku mbili siku tatu na tusikutane, japo tunakaa sehemu moja na tusikutane, kwa sababu mimi naweza nikaenda katika harakati zangu, yupo na harakati zake.
Tuangaliane kidogo.
Kwa hiyo yuko hivyo.
Mimi nimemaliza bwana, na kusi wewe mwanangu, endelea kutufuatilia si Bongo Trendy TV kwa kila interview kali bwana. Hapa naitwa Ostiika, hapa Dabadabo mtu mbaya anapita kama upepo, sikwachi salama.
Wenyewe
Bwana, pia nakusii kuna kinywaji kimoja kinaitwa Yapi hapo, juisi fulani ambayo kitu amazing.
Hebu piga miwani kwanza. Piga miwani.
Unajua hii juisi ukinywa kuna favor fulani unapata, afu zipo aina nyingi sana ya juisi. Yaani alafu sasa sio mbali, ukitokea Kinondoni ni upande wako wa kushoto, ukitokea Mwananyamala au ukitokea Makumbusho ni upande wako wa kulia.
Kidogo tamu.
Hapa hapo kwa Makoma katikati la jiji compress, kwa hapa tu unafika kama upepo, unashindwaje sasa kufika etika?
Na chaje kufika kunywa juisi tamu kama ile. Leo mwenyewe tulikuwa na Meja Kunta wa Buza, najua lazima yani juisi zimwagike. Si unajua tena lazima tunywe juisi za kutosha. Wanyamwezi kama sisi ukituchukia tumaini wala nini. Eti hebu sema neno moja kwa sababu kabla ya interview alisha shushia juisi kwa ajili ya. Hem, sema neno moja kuhusu ya pia juisi.
Da, yani mimi hii ya juisi yani na kwanza najuta kwa nini nimechelewa kuifahamu.
Unaionaje?
Cha kwanza kwa sababu natamani katika matembezi yangu aina yoyote ni kwamba nikitoka nikienda sehemu nije kupitia hapa nije kuchukua, na sio mimi tu, mtu yoyote akipita maeneo haya Mwananyamala hapa aje hapa Yapu Yapu atakiulizia tu, sababu ni sehemu maarufu, achukue juisi yake atembee tu, yani aonje tu, aonje tu Wema, kwa sababu mjamweka Zuchu, lakini mimi nafurahi sana na Zuchu, lakini sababu mmemweka Wema, lakini mimi kwa Wema yeah.
Unataka utoe maganda ya pipi kwa sababu Zuchu ni kitu kipya, kipya kinyemi.
Yeah. Ya kabisa mimi mpya.
Umeenda Mlimani City pale umekuta female na male, unaingia wapi? Umeenda Mlimani City ukakuta female na male, unaingia wapi?
Mimi nitaingia female.
Asante sana. Naomba tumalize. Hosti wako Ika hapa kutoka Bongo Trendy TV, Mnyamwezi wa kweli napita kama upepo. Hatujali wala nini, ukimaindi shauri yako, hatuna habari na mtu. Au unasemaje mzee baba?
Imeisha ro.
Tunaomba useme neno la mwisho, shika.
Eyo eyo eyo, Meja Kunta, Meja Power, miaka mia siki uwezo izo uwaso uiso na Jimeka Meka the game. E bwana, tupo na Yapu Yapu hapa juisi kama unavyoziona nini namna gani vipi, tunashushia utamu kama wote. Kwa hiyo endeleeni kunisupport Meja Wabuza na kuja hivyo, na tupo tunaendelea kupambana. E bwana, Yapu Yapu hii lazima niondoke nazo kama 5 6 hivi tukafutulie.
Tupe ile moja, piga kelele kwa.
Piga kelele kwa Yapu Yapu wake. Yeah, tupo Bongo Trend na Yapu Yapu Juice hivyo yani.